Mvutano mkali ulishuhudiwa kwenye bunge la Kiambu kati ya kampuni zinazofanya biashara ya uuzaji mashamba na hata ujenzi wa nyumba na serikali ya kaunti hiyo. Wawekezaji hao wakisuta vikali serikali ya kaunti kwa kuchelewesha hati za kumiliki mashamba, huku wawekezaji hao wakielezea masaibu wanayopitia kwenye Wizara ya Ardhi Kiambu. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Of agriculture in the coast of Kiambu.
Wawekezaji wa kampuni hizo walifika mbele ya kamati ya ardhi katika bunge la Kiambu kuwasilisha malalamishi yao.
Those planners at the sub-county level, they are equal to the task. It should be a walk-in, walk-out approval.
Ila wakageukwa na madiwani ambao waliwaita wezi na kutaka wawekezaji hao kuuza mashamba yao wakiwa tayari na stakabadhi hizo.
I never mentioned your company, and I'm on Hansard and I know. And that is why I know there is media and I'm talking the truth. Most of real estate companies have become cons. You sell land, you don't give titles.
Semi hizo zilisababisha wawekezaji hao kupandwa na hasira.
You are very beautiful here, and then inside, you are not beautiful. Allow me to say this.
No, no, no.
But when you call us conmen, when you call us conmen, when you say most of the companies see you are conmen, actually, you are putting us in a bad light.
Okay, no.
Aidha, kampuni hizo zinasema wawekezaji katika kaunti hiyo wanakandamizwa zaidi na sheria ambazo zinapitishwa bila washikadau kuhusishwa.
That office of Salome, they refuse to take the document literally. Then you are told orders from above.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo amesema tayari wamepokea tetesi hizo na watafanya kadri ya uwezo wao kuwapa suluhu la kudumu.
And they have brought their grievances, which as the committee we are going to sit down and look upon it, and we are going to give the verdict after perusing all the documents they have.
Kwa sasa wawekezaji hao wametoa makataa ya wiki 2 kusikilizwa, wakipendekeza sheria zinazowakandamiza kupigwa msasa upya, huku wakitishia kuelekea mahakamani au kufanya maandamano. Frida Okachi, NTV.